Kwenye mbinu hii ya ufugaji wa kuku wanasalia kufungiwa kuanzia siku ya kwanza hadi wanapoondolewa kuuzwa. Hata hivyo, wakulima wanasema faida ya mfumo huu wa ufugaji wa kuku ni kuwa hakuna mayai mengi yanayovunjika, mtazamaji. Hata hivyo, wengi wanahisi kuwa ni ukulima ulio na faida kubwa kwao.
Nilipiga hapo.
As an organization, we are advocating for free range, where animals are able to roam around and able to enjoy their freedoms, as guided by the five freedoms that ensure at the end of the day the animals are in a position to actually enjoy their natural behavior. So yes, we are advocating for free range, and that's why I said it's good we sit down with the farmers and encourage this discussion and we tell them why animal welfare is such an important aspect when it comes to production. Yes, we know that consideration for welfare is not something that is keen, not only in our country but also in the African context. But it's something that I think moving forward, it's a discussion that we might want to have and see, as much as production is important, how else do we also cater for the needs of these animals?
Na ukarabati wa majengo ya shule ya msingi ya Salabani, kaunti ya Baringo, ambayo iliharibiwa na mafuriko umeanza. Ukarabati huo unaofadhiliwa na shirika la msaada kwa watoto Child Fund.